Katika taarifa na mifumuko yetu mingine, tusalie hapo hapo ambapo wanakandarasi wanaodai malimbikizi ya pesa kutoka serikali za kaunti sasa watalazimika kungoja zaidi kabla ya kupata pesa zao, kwani serikali za kaunti zinasema kwamba serikali kuu imechelewa kutoa fedha zitakazosaidia katika masuala hayo. Baraza la magavana linasema kwamba serikali za kaunti zinakabiliana na hali ngumu mno, kwani zinakumbana na uhaba wa fedha hata za kulipa mishahara ya wafanyakazi. Mwanahabari wetu na mhariri wa masuala ya biashara Julians Amboko ana mengi.
Mwezi mmoja baada ya Wizara ya Fedha kusema kwamba ilikuwa imetoa kitita cha mwisho cha fedha za kaunti wa mwaka wa kifedha uliofika hatima mwezi Juni mwaka huu, serikali za kaunti zinasema bado hazijapata fedha hizo. Wizara ya Fedha kupitia ilani iliyochapishwa wiki 4 zilizopita ilisema kwamba ilikuwa imetoa shilingi bilioni 29.6. Magavana sasa wanasema kuchelewa kwa fedha hizi kunasababisha kuongezeka kwa madeni.
Tuna imani ya kwamba tukiendelea na uhusiano ambao tuko nao na serikali ambao ni wa kuongea, wa negotiation, counties zitapata pesa zile zilizo zetu, kwa sababu pesa zimekaa kwa national government, kwa sababu hatuna ile percentage inatakikana.
Aidha, Baraza la Magavana linaomba sheria inayosimamia matumizi ya fedha za umma iangaliwe upya. Magavana wanasema kwamba huenda serikali za kaunti zikakosa kuendeleza upanuzi wa miundo misingi iwapo Wizara ya Fedha itazishurutisha kulipa madeni kwanza kabla ya kutekeleza miradi mingine.
Some counties here, they have pending bills close to 5-6 billion. And the requirement from the Treasury is that you should pay the pending bills first, which cannot, it cannot be untenable. You pay, you cannot run any, including even paying salaries of the current employees of the county.
Basically, most counties have overcommitted more than they were able to pay for very good reasons. One, of course, if you're serving a political office, the public has expectations, and therefore you always have to commit on doing the projects that you promised to do.
Katika mwaka wa kifedha utakaofika hatima mwezi Juni mwaka wa 2023, kaunti zinatarajia kupata shilingi bilioni 370 kutoka serikali kuu. Julians Amboko, NTV.